Moja katika tabia mbaya ambazo zinaweza zikakufanya usifikie malengo yako kirahisi ni tabia ya uvivu, na uvivu kutotimiza malengo vinaendana pamoja kabisa. Leo nimeamua nizungumzie hili kwa sababu nimepokea messages kadhaa kutoka kwa baadhi ya ndugu zetu, watu wanaotufuatilia kwenye Instagram, kwenye YouTube hapa, wanaeleza kwamba mara nyingi wanajisikia uvivu wakianza kupangilia ratiba fulani na kuzifuatilia au kuzikamilisha. Sawa sawa. Na ukiangalia kama kwa mfano huu ni mwisho wa mwaka, bila shaka watu wengi sana walikuwa na malengo mengi sana wajiwekea zile New Year resolutions, lakini now this is November running to December, mwisho wa mwaka kabisa, si ndio? Kwa hiyo leo hebu tuangalie unawezaje kuepuka uvivu na kuweza kutimiza malengo yako. Kuna chart kidogo ambayo nimeichora, nilikuwa najaribu kutengeneza hapa, takuonesha hapa kwenye screen ili uweze kufuatilia kwa karibu na tujifunze kitu kizuri sana leo. Karibu sana. Tumerejea. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Each one teach one. Karibu sana wewe ambaye unajiunga leo kwa mara ya kwanza kabisa, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele, tunaita bell notification. So karibu sana. Leo hii nataka nicheze katikati ya vitu viwili, kwamba kujiondoa kwenye tabia ya uvivu, lakini kuweza kuhakikisha kwamba unatimiza malengo yako. Kitu gani utafanya kikutoe kwenye uvivu ili uweze kutimiza malengo yako kwa haraka zaidi? Vitu viwili nimeona kwamba ukiweza kuvihusisha katika harakati zako za kila siku ni rahisi sana kuweza kufika huko. Hapa nimetengeneza kwamba furaha, ukiweza kufanya kwamba harakati zako ziwe na furaha, lakini pia ukiweza kufanya kwamba hiyo harakati au hilo lengo ambalo umejiwekea kwamba unataka kulifikia liwe lina manufaa fulani, basi haya manufaa naamini yanaweza yakakufanya, yakakupush au yaka speed up ile rate ya kufanya kazi ukajikuta unafikia. Lakini pia mazingira yakiwa rafiki na yenye furaha, kwamba unafanya kazi kwa furaha, ni rahisi sana pia kufikia malengo au kutimiza ndoto zako. Tuanze moja kwa moja. Jambo la kwanza na la msingi, ili kuweza kuepuka uvivu kwenye chochote kile unachokifanya, tafadhali hakikisha sana una lengo. Andika lengo lako. Nafikiri umekuwa ukisikia sana tumekuwa tukiongea kuhusu kuweka malengo. Watu wengi wameshaanza, hongereni sana. Wengine bado hawajaanza. Ni muhimu sana kwamba lengo langu mimi ni nini katika hiki ninachokifanya, kwamba nini unataka kuachieve, unataka kufikisha nini, au unataka kuwa na nini, au unataka kuwa nani baada ya muda fulani. Na lengo lazima liwe specific, kwamba na muda fulani, si ndio? Kwamba within labda a time span labda ya miaka 5 au miaka 10 unataka kuachieve nini. Mimi nimeweka mfano hapa katika mchoro wangu kwamba tutatumia huu mfano ili kuweza kujifunza kitu leo hii, kwamba kwa mfano nataka yani lengo langu nimeandika hapa kwamba nataka kujenga nyumba labda baada ya miaka 5. Baada ya miaka 5 nataka niwe na nyumba ambayo nzuri, labda ya thamani fulani, sawa sawa. Sasa nikishajua nyumba hiyo kwamba nahitaji nyumba labda ya thamani fulani, labda nahitaji nyumba labda mfano labda ya milioni labda 350 hivi au mpaka milioni 500 ndio nyumba ninayotaka. Na mimi nasema okay, nataka kuwa na hii nyumba ndani ya miaka 10. Yani ndani ya miaka 10 nataka niwe na hili jumba ile ambalo mimi naliwaza, si ndio? Moja kwa moja kwenye mchoro wangu hapo utaona nimekuonesha kwamba ukiwa kama lengo lako ni nyumba, basi kuna kimstari nimeweka kwa chini kwamba lazima uwe na pesa, kwamba pesa ndio itupelekee kujenga hii nyumba, si ndio? Au kuinunua hii nyumba. Bila shaka kwa sababu hii ni custom made, itakuwa nyumba ya kujenga. Kwa hiyo lazima tuwe na pesa ya kuweza kununua kuanzia kiwanja na huduma zote za kuhudumia au kujenga, ujenzi mpaka mwisho, si ndio? Lakini pesa pia utaipata wapi? Ikiwa kama umesimama kwenye nafasi yoyote ile, kwamba labda uwe ni mwajiriwa au uwe ni mtu ambaye umejiajiri, una biashara yako mwenyewe, au upo nyumbani hauna kazi yoyote, ndio labda unatafuta cha kufanya, si ndio? Lakini malengo yako ni kujenga nyumba. Hukatazwi kuwa na malengo hata kama hauna kazi. Hakikisha una malengo ya kitu fulani, kwa sababu huenda malengo ndio yakakupush kuingia kwenye kufanya vitu fulani na kuyafikia malengo yako, hata ukaachieve zaidi ya hilo lengo, si ndio? Sasa lazima upate kitu ambacho kinaweza kukuletea kipato, ili sasa hiki kipato ndio kiwe tafsiri ya ile fedha niliyoiongelea inahitajika ili kuweza kutimiza hilo lengo, sawa? Kwa lazima tupate pesa, lazima tupate chanzo cha kipato. Kwa hiyo iwe either ni kazi au ni biashara ambayo tutafanya, kimoja kati ya hivi viwili, kwamba tutahakikisha kwamba tunapata pesa au tunaingiza pesa labda kila mwezi au kila wiki au kila wakati kupitia kazi au biashara hii. Sasa hapa mara nyingi huwa tunasema kwamba lazima pia lengo uhakikishe unaweza ukalivunja vunja katika malengo madogo. Lengo kubwa ni nyumba, mfano mzuri sana leo. Sasa tunavunja vipi ili tupate lengo dogo? Lengo la pili ni pesa.
Kwa hiyo pesa ni lengo. Kwa hiyo tunavunja tena hapa. Pesa bado zito, si ndio? Tunalivunja tena. Tunapataje pesa? Kazi au biashara, lengo lingine dogo zaidi, si ndio? Lakini hapa pia kuna lengo dogo zaidi. Tumeshapata kazi sasa au biashara, ikiwa umeshafanikiwa hiyo hatua. Lengo letu dogo ambalo tunaanza kulizingatia sasa ni kuhakikisha tunakuwa na akiba ya kila mwezi. Tunaanza kuweka akiba. Utaangalia wewe sasa kutegemea na kile ulichokipata na vile ambavyo kipato chako unapata na kwa kila muda gani unapata kipato kingine, kwamba je, unaweza ukaweka pesa labda kila wiki au kila wiki mbili au kila mwezi au kila miezi miwili, sasa inategemea, si ndio? Lakini kama una ajira labda unapata mshahara, basi kila mwezi kwenye kila mshahara unaoingia tenga kiasi fulani ambacho uhakikishe kinakwenda kwenye akiba ya kuweza kupata ile pesa ili tuweze kuanza ujenzi, si ndio? Na huu ni wakati wa kujinyima, kwa sababu lengo lako ni kubwa, kwa sababu lengo la kujenga nyumba ya milioni 500 labda ni lengo kubwa, sio mchezo, si ndio? Inabidi pesa ya kutosha. Kwa maana huu ni muda wa kujinyima sana. Kata vitu vyote ambavyo unaona sio vya msingi. Na hapa ni muhimu sana, itabidi ukianza kuandika mahitaji yako kwamba unahitaji nini, unatumia nini kila siku. Kama hujui bado unatumia nini, hebu fanya hivi. Katika kutengeneza mapato na matumizi, anza kuandika mahitaji yako kwamba chochote utakachonunua kuanzia labda tarehe 1 fulani, sawa? Chochote, hata ukinunua pipi iandike, nimenunua pipi shilingi 100, iandike, nimenunua kitu fulani, nimetumia nauli, nimetumia sijui shilingi ngapi, nimepanda pikipiki mfanye, au nimeweka mafuta kiasi fulani, andika, nimenunua vocha, nimenunua bando la shilingi fulani, andika. Wewe andika tu. Lengo ikifika tarehe 30, yani ufanye hii kazi kwa siku 30 bila kuacha hata siku moja. Mwishoni uje uangalie, utagundua vitu vingi sana. Utagundua wewe unatumia pesa nyingi sana kuliko labda pesa unayopata. Na haya ni maajabu, sio? Utashangaa nimewezaje kutumia pesa yote na kipato changu mimi ni hivi. Na hapa ndipo inazaa maswali au inazaa sasa watu kuingia kwenye madeni, labda mikopo na nini, si ndio? Ukishakuwa na listi ni rahisi sana kushika kalamu kuona hili sikulihitaji, hili sikulihitaji, hili sikulihitaji, hili sikulihitaji. Mwezi unaofuata haya yote hayapo haya. Unaweza sasa kwa kutumia hii listi hii uliotumia hapo, unaweza ukaendelea kwa miezi miwili labda mitatu ili kupata uhakika. Ili sasa unakuwa unatengeneza sasa mahitaji yako ya muhimu na ya lazima pekee. Labda chakula tu na mahitaji muhimu pekee, sawa, unayaandika yale, ndio unakuwa unapeleka huko pesa yako. Lakini pesa ikiingia kama mshahara, kitu cha kwanza ni ile asilimia ambayo unaitenga kwa ajili ya akiba. Kama ni asilimia 20, kama ni 10, kama ni asilimia labda 30, weka pembeni. Inayobakia sasa ndio unaingiza kwenye matumizi yale yaliyo kwenye karatasi tu. Sio matumizi yoyote labda ambayo umeona kitu kwa sababu una pesa mfukoni unataka kununua, hivyo utafeli, sawa? Kwa hiyo ili sasa linakuwa ni lengo dogo. Sasa tuje vitu viwili ambavyo nilikuwa naviangalia kwamba vinaweza vikakusaidia kuvunja ile tabia ya uvivu, kujisikia uvivu, kwa sababu shughuli ya kusema unafanya kazi na kuweka akiba ni rahisi sana kuisema na kuanzisha. Kuanzisha ni rahisi. Ila ku keep up na hiyo vigumu sana. Watu wengi wanaweza wakaweka akiba labda mara mbili tatu, ya nne haweki, ya tano haweki, haweki tena. Ni kama ile tabia ya kufanya mazoezi, labda unakuta mtu kaanza mazoezi, anaenda spidi sana siku mbili tatu za mwanzo, siku nne, siku ya tano haendi tena, ya sita haendi, anakuja enda mara moja. Akija na nyingine anaona da anaumia sana, haendi tena. Anangoja apumzike wiki moja, ataenda tena, ameacha kabisa. Okay? So it's the same thing that is happening even to savings, si ndio? Au keeping up with a certain good habit. Kuendelea tu na tabia fulani nzuri pia inaweza ikawa shida, hivyo hivyo ikatokea. Sasa kuna vitu viwili. Furaha, ukiweza ku incorporate happiness, ukiweza yani kuhusisha furaha kwenye hiki unachokifanya, ni rahisi sana, huku una uwezekano wa asilimia nyingi sana ukaweza kuendelea mbele bila kuacha, bila kusikia uvivu, bila kukata tamaa, bila kuacha. Na pia kuna jambo lingine upande wa pili nimeweka ni manufaa. Sasa ngoja nianze na ile la manufaa. Manufaa maana yake ni kwamba lengo langu ni lile pale, nimeshaliandika najulikana. Picha yangu kubwa kabisa inaonyesha pale kwamba lengo langu linasema kwamba I have to build this massive mansion. All right? This massive mansion in the span of 10 years. Kwamba katika kipindi cha miaka 10, okay? Kwa kuwa ni kipindi cha miaka 10, naangalia sasa. Nikisema manufaa, maana yake ni kwamba yani tunaangalia ile maana ya kutimia kwa lengo letu ni nini. Kwamba lengo letu likitimia, kuna nini nyuma yake ambacho tutapata kama satisfaction kwenye mioyo yetu au katika moyo wangu mimi mwenye lengo. Nini kitakuja, nini kitanirudia kama kuridhika kutokana na kutimia kwa lengo au kwa ndoto hii. Naona, oh, nikiweza kutimiza ndoto hii, nitakuwa nimeisaidia familia yangu kuweza kupata sehemu nzuri ya uhakika ya kuishi, ambapo hakutakuwa na bugudha zozote, Hapa hakutakuwa na landlord fulani kusema kwamba anakuja kutugongea anahitaji kodi. Lakini pia sio hivyo tu. Nikiweza kuwa na hii nyumba naona moja kwa moja nitakuwa nimesave zile kodi nyingi ambazo nilikuwa nikitoa kwa nyumba za kupanga. Kodi hizi zinaweza zikazielekeza moja kwa moja labda kwenye kuimarisha biashara, au nikaziongeza labda kwenye akaunti za watoto shuleni, si ndio? Kwa hiyo nitakuwa nimepata afadhali upande huu. Kwa hiyo naona kuna umuhimu mkubwa sana, kuna manufaa makubwa ya hili lengo kutimia. Unaona story kama hizi nikiwa nazo kichwani kila siku zinazunguka kichwani mwangu kwamba nini manufaa ya hii project? Nini manufaa? Manufaa haya yatanifanya mimi hata siku moja nisikate tamaa, si ndio? Tuhamie upande wa pili sasa. Furaha, tunawezaje kuincorporate happiness? Tunawezaje kuhusisha furaha katika jambo tunalolifanya? Mimi nafikiri jambo la kwanza ni kupitia urafiki na marafiki zetu. Mara nyingi marafiki ni watu ambao tukiwa nao tunafanya hata kazi, wanatupa support, yani tunajikuta ile kazi inaenda inakuwa vizuri kwa sababu kunakuwa kuna utani mwingi na nini, na tunajisikia vizuri kwa sababu tunafanya kazi na aina ya watu. Watu wengine inaweza kuwa labda ni kufanya kazi aina ya muda fulani, si ndio? Lakini sasa ni wewe kuangalia kwamba kama marafiki wanakupa furaha, na of course iko hivyo, mara nyingi marafiki wanatupa furaha, na unaweza kukuta marafiki zetu sisi na marafiki zetu wote tunafanya kazi tofauti, kila mtu anafanya kazi yake pekee kabisa, lakini tukikutana tunakuwa na furaha. Ushawahi kujiuliza hivi ingekuwaje kama sisi kundi hili tukaamua tuanzishe project ya pamoja ambayo tutakuwa tunaifanya hata kila weekend? Hebu fikiria, ushawahi kujiuliza? Lakini mara nyingi huwa hatufanyi, si ndio? Huwa kila mtu anafanya shughuli yake. Weekend watu wanakutana labda kwenye bata, kwenye kustarehe tu na nini, au kuwa pamoja. Alafu wiki ikianza kila mtu aenda kwenye shughuli zake. Unaonaje weekend siku mbili, yani ile labda Jumamosi na Jumapili, tungekuwa tunazitumia katika project fulani ya uzalishaji? I say, nakwambia hii project ingeweza kuwa kubwa sana, kwa sababu huenda hakuna kati yetu angekuwa anapata mazingira ya furaha ya kufanya kazi popote alipo katika kazi yake huko, kwa sababu anakutana na watu wengine. Lakini hapa watu 6 wote au watu 7 wote ni marafiki zake, si ndio? Ingeweza kuwa vizuri zaidi. Ingeweza kutusaidia sana kutokata tamaa, kufanya kazi yetu kujituma kila siku, lakini ingeweza kutusaidia zaidi kuendelea mbele. Kwa nini? Kwa sababu ingeweza kutusaidia kuwa wabunifu sana, kwa sababu akili iliyotulia na yenye furaha inayofanya kazi katika mazingira hayo mawili, kwamba utulivu na furaha, inaweza kuwa very creative, inaweza kuleta ubunifu mwingi sana, yani ambao haukuwepo mwanzoni. Sawa sawa. Kwa hiyo ukiweza kuhusisha vitu hivi viwili, utajikuta kwamba uvivu unakuwa hauna nafasi sana. Tatizo ni kwamba huwa tunafanya vitu ambavyo wala si tunaovipenda sana kutoka mioyoni mwetu, kwa sababu labda tunafanya kazi ambazo tu labda ndio option imeruhusu, ndio kitu pekee kilijitokeza, lakini haikuwa katika kitu tunachokipenda. Ndio maana tunasema mara nyingi ni muhimu sana kujaribu kujitafuta kitu unachokipenda, alafu anza kujilazimisha kuwa kwenye hicho kitu, anza kujifunza kwenye hicho kitu, jifunze zaidi, kwa sababu utapata vitu vingi sana kupitia kitu hicho. Na ile hali ya uvivu, kukata tamaa, sijui kujisikia kama hutaki kwenda kazini, haitakuwepo hata siku moja, kwa sababu ni sawa umwambie mtoto, "E bana, leo usiende shule, unaonaje ucheze tu game hapa?" Mtoto yote atafurahi, atasema, "Baba leo kanipatia." Haendi shule, atacheza game siku zote. Labda ukute mtoto yule ambaye sasa shule ni kitu chake, anapenda sana shule, si ndio? Lakini wengi wengi, watoto wengi atafurahia kucheza game siku zote. Hata kule kule shule ni mwalimu aseme leo hatusome tucheze tu game, unaona inakuwaje? So it's the same thing ikiwa wewe umechagua pia unafanya kile kitu ambacho wewe unakipenda zaidi. Kwa hiyo kumbuka kuwa na lengo. Kulivunja lengo lako katika malengo madogo madogo ambayo unaweza ukaya accomplish kila siku, na kila siku unapoenda kulala uwe unatia tiki kwamba leo nimefanya malengo haya madogo ambayo tukiyaunganisha ndio yanatengeneza lile lengo letu lile kubwa kabisa lile. Sawa sawa. Lakini ukiweza kuhusisha furaha na kuangalia kama jambo lina manufaa, ukiweza kuyaona mapema sasa hivi, itakusaidia sana kukupush na kuepush na kuangalia kwamba uvivu utakuwa pembeni, kukata tamaa kutakuwa pembeni. Somo fulani hivi. Hebu niambie kitu gani wewe umechukua leo, kitu gani umeokota hapa leo? Na pia kama unacho kingine cha kuniongezea hapa leo ningependa. Kama una kingine ambacho unaona kwamba bro hiki kinaweza kikafanya mtu asikate tamaa pia au akaondokana na uvivu, ningependa unifundishe na mimi pia kwenye comment section. Wengi tunasoma hizo comments na mimi huwa najibu pia watu ambao wanaandika comments zao. Usiache kuandika jina lako na mahali unapotokea pia, kwa sababu tuna episode nyingine ya Each One Teach One ambayo mara nyingi tunaitumia kuangalia watu wamesema nini kwenye comments na sisi tuweze kujifunza kutoka kwenye mawazo yao. This is Success Path Network, tunasema each one teach one. Till next time, shukrani sana kwa Noel nyuma ya kamera anayetengenezea video zetu. So bye bye.